Runinga ya Tandao.
Wizara ya Kazi na Ulinzi wa Jamii imezindua orodha ya ujuzi wa kitaifa ambayo ina lengo la kuhakikisha kuwa vijana wasio na ajira wanapata kazi ndani na nje ya nchi. Serikali sasa imewahakikishia wananchi kuwa mpango huo mpya utalenga ajira milioni 1 ndani ya nchi. Waajiri kutoka Ulaya wamepewa masharti ya kuwasilisha ripoti ya ajira ifikapo Februari tarehe 29. Rais William Ruto alitoa agizo wakati wa mkutano wa Baraza la Mawaziri la kudhamini ujuzi ili kuweza kukidhi nafasi za kazi zinazopatikana ndani na nje ya nchi. Mwanahabari wetu Joyce Tati na maelezo zaidi.
Data kutoka kwenye Ofisi ya Taifa ya Takwimu ya Kenya ni jambo la kutiliwa maanani. Kesi za ukosefu wa ajira nchini zimekuwa kwenye ongezeko kila uchao. Kufikia sasa, serikali imeendelea kukabiliwa na shutuma huku hali ya uchumi ikizidi kudorora. Chama cha upinzani imeitaka serikali ya Kenya Kwanza kutilia maanani kuhusu kupanda kwa gharama ya maisha pamoja na ukosefu wa ajira. Serikali ya Kenya Kwanza aidha imetoa hakikisho kuwa mpango mpya uliozinduliwa litaboresha ujuzi wa wafanyikazi nchini.
This will enhance the transition of Kenyans towards emerging employment opportunities in the local and international labor market and returns.
Vijana ambao hawajishughulishi na shughuli zozote kwa sasa ni asilimia 16.9, lakini mpango huo wa serikali unasemekana kuwalenga hata wale walioajiriwa ambao wanaweza kupata huduma hiyo kupitia kiungo kwenye tovuti ya wizara. Waajiri katika sekta za umma na binafsi wametakiwa kuwasilisha ripoti za ajira kabla ya tarehe 29 mwezi Februari. Serikali imelenga ajira milioni 1 ndani na nje ya nchi. Joyce Tati, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.